Mambo vipi, ni TMTZ Online TV. Tupo kwenye session nyingine ya washikaji ambao tunawafahamu, washikaji ambao sio sura ngeni kwenye kusini mwa Tanzania. Na vile ambavyo unawaona, mimi ni washikaji ambao nawafahamu sana, lakini sitaki niwaibie namna gani nawafahamu, wenyewe wajitambulishe na tuone namna gani wamekuja kusupport jambo la Ballo Official TZ. Mambo vipi?
Kama kawa ni aje?
Fresh mwanangu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mbuga Graphics.
Mbuga Graphics.
Yeah.
Ni jamaa ambao unafanya masuala ya graphics.
Yeah. Graphics na photoshoot pia.
Graphics unapatikana wapi?
Mimi napatikana Zone Pick Studio.
Ah, nyinyi ndio wazee wa Zone Pick ambao tumeambiwa kwamba mko hapa.
Tupo hapa kama wadhamini pia katika hii shughuli ya Ballo Official.
Mimi kila nikikuona kwenye event na kuona ni mtu ambaye unapenda kufunika kichwa chako kwa kutumia daleki au kitambaa kama hicho ambacho umekifunika. Hivi ni aina ambayo umejichagulia au kuna kitu ambacho unakificha?
Hamna, ni aina ambayo nimechagulia mtindo wa maisha. Si unajua kila mtu anakuwa na lifestyle yake ambayo inamfanya aweze kuwa icon pia.
Okay. Simu ya kwanza Ballo Official anakuambia uje kwenye uzinduzi wa EP yake. Nini ambacho kilikuja kichwani?
Ni jambo zuri kwa mimi binafsi nilifurahi kwa sababu ni moja ya kitu ambacho sio tunafanyia kazi pia. Kwa hiyo kama msanii anakuja anakuambia kwamba kuna moja mbili tatu, lazima usapoti kwa namna moja ama nyingine. Kwa maana haikuwa ngumu sana kwa mimi kufanyaje kukubali hicho kitu.
Leo umekuja kama shabiki au umekuja kama ofisi?
Nimekuja kama shabiki wa mziki mzuri. Binafsi napenda mziki mzuri, ndio maana nimekuja namna hii.
Okay. Basi mimi nashukuru sana mwanangu, nashukuru sana wazee wa Zone Pick. Eh bana, mambo vipi mzee?
Fresh kama kawa.
Naona shwari.
Unyama ni mwingi.
Kama kawa.
Fresh.
Bana, nakumbuka kwenye interview hapo juzi juzi nilikuwa nazungumza na Ballo Official kwamba alijisifia sana yeye anapenda sana kuvaa, na nikamwambia kwamba kuna Masasi Icon.
Yeah.
Huyu jamaa ni mnyama sana.
Ndio.
Lakini akatoa vijembe vyake pale kwamba hawezi, anajua anavyovaa.
Yeah.
Unaona mambo vipi Ballo, kwamba ni mtoto mdogo au ni mtu ambaye anaweza kuzidi?
Ballo anavaa, sio kwamba avae, lakini Ballo kujifananisha na mimi, yani kujikompea na mimi, atakuwa ananikosea na ananivunjia heshima.
Anakujeshi.
Ananivunjia heshima.
Hivyo ni vitu vyako.
Hivyo ni vitu vyangu since day one. Wasafi wananitambua.
Okay. Unaita kaka Wasafi.
Kaka Wasafi wananitambua.
Okay.
Yeah.
Bana, narudia swali langu kwamba simu ya kwanza unapigiwa na Ballo Official kwamba na uzinduzi wa EP ya Comeback.
Yeah. Ndio.
Wewe binafsi ulikuwa umetarajia kupata nini kwenye tukio hili?
Nilitarajia kuona watu wengi, lakini pia wakiwa na shangwe. Umeona wasanii kama hivyo wana perform, nilitarajia kuona watu wengi wakishabikia, umeona, na nilitarajia kuona watu wanajaa sana.
Na ni kitu ambacho umekikuta au bado hujafika kuona hivyo?
Mpaka sasa hivi nimeona kama 99% hivi. Watu wamejaajaa hivi na shangwe bado zipo, lakini bado haijafikia 100%.
Okay, umekuja kama shabiki wa Ballo Official, umekuja kiofisi?
Hapana, mimi nimekuja kama shabiki wa Ballo Official kwa sababu ni mtu ambaye na share naye vitu vingi, afu of course ni brother wangu since day one. Yeah.
Mimi nashukuru kwa time yako mwanangu.
Haina noma.
Mimi nataka nijue kwa namna gani, je, Ballo Official ni mtoto mdogo? Kwa sababu niliongea kwa upande mmoja, ni balance story. Je, Ballo Official anakuweza kwenye kuvaa au vipi?
Ballo Official kwenye kuvaa bado.
Kwa wewe bado.
Kwangu mimi bado, ila anavaa na drip. Lakini kunifikia mimi bado kidogo. Aongeze bidii atanifikia.
Haina noma mwanangu.
Haina noma.
Nakubali sana. Unazungumzia?
Unamwongelea Masasi Icon?
Yuko mmoja tu.
Iko mmoja.
Haina noma. Eh bwana, tulikuwa na Masasi Icon, tulikuwa na Mbuga Graphics. Huyu jamaa, hao jamaa ni wa jamaa wa Zone Pick. Huyu Masasi Icon anajiita kwamba ni kaka wa Wasafi. Ni mtu ambaye wa kwanza kupostiwa kutoka Masasi kusini mwa Tanzania, kupostiwa na page ya Wasafi kwa ajili ya jambo la Wasafi Festival. Tulikuwa naye pembeni ni Mbuga Graphics. Huyu jamaa ni mtu wa photoshoot na videographer pia pale wa Zone Pick. Bana, shout out sana, nikutane kwa session nyingine. Behind the camera ni Kweba TZ, Kweba Mjanja. Tukutane session nyingine.